Walikwambia kufikisha mechi 45 unbeaten ni rahisi? Walikwambia kila unapoenda kushinda ni rahisi? Basi ukitaka kupata majibu yote njoo kwa Young Africans, atakwambia tactics zote za kufikisha mechi 45. Kupigiwa makofi haya si kazi rahisi. Kongole kwa Profesa Nabi. Mechi 45 imehitimishwa leo katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Niko na mashabiki wa Young Africans waliojitokeza siku ya leo kuhakikisha kwamba matukio yote muhimu yale machumachuma yote yalopigwa na Feisal Salum, Sure Boy pamoja na wachezaji wengine wa Young Africans hawayasikii, hawahadisiwi, bali wanawashuhudia. Nikianza na kwa mkubwa wangu hapa mkono wa kushoto. Kwa mkubwa, mambo vipi?
Bana poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Miko.
Miko.
Yeah.
Kutoka pande zipi?
Natoka Bariadi.
Bariadi mpaka hapa CCM Kirumba, shughuli zilikuwa nyingi.
Sio haba.
Weekend hapo unajua katikati hapa mitikasi inakuwa mingi, unatakiwa upumzike, lakini ukasema bwana, niache kumuona Mayele.
Mwanangu vibe la hatari. Unajua wananchi ni habari nyingine.
Ndio. Hebu tuambie umeuonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwanza kongole kwa mwalimu Profesa Nabi na Cedric Kaze, namna ambavyo wameweza kupanga kikosi na namna ambavyo wameweza kutoa maelekezo kwa wachezaji imetupa pointi 3 muhimu tena. Unbeaten ya 45 hiyo.
Si shughuli ndogo.
Sio jambo la kitoto.
Watu wanajaribu kuiga lakini wapi?
Hawawezi. Sisi wananchi tunasema Nabi ni habari nyingine. Next level.
Lakini kulikuwa na tetesi hapa watu wanataka kuachana na Nabi.
Sio rahisi. Nabi hawezi kuachwa. Unbeaten msimu mzima, anakupa ubingwa, anakupa FA, anakupa matokeo ambayo hujawahi kuyapata kwa zaidi ya misimu minne. Unaanzaje kuachana na mtu ambaye
Yanga amekuwa akija mara chache sana hapa.
bwana Yanga ni hatari.
Amekuwa akija mara chache hapa CCM Kirumba. Hivyo ukipata neno moja la kumshauri labda uongozi wa Yanga awe anakuja mara ngapi CCM Kirumba?
Kwanza
Maana mmekuwa mkipata burudani hii mara chache.
sisi wananchi wa kanda ya Ziwa tunashauri Yanga waje kucheza mechi za kimataifa Kirumba.
Ndio. Bwana
Wakiwa Kirumba hakuna mtu anatoka Kirumba.
kabisa, au sio?
Bwana ni hatari.
Umetisha sana leo.
Bwana haina noma.
Basi ngoja nimalizie na ndugu yangu hapa. Kamkubwa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mayala Kusekwa toka Shinyanga.
Kutoka pande zipi? Shinyanga bwana, mpaka Mwanza, mpaka CCM Kirumba.
Kabisa kabisa brother.
Hivi ingekuwa Yanga kafungwa leo, nauli singechomwa hiyo?
Yaani hapa nilikuwa natamani nilale uwanjani kabisa tu sasa, nisiende.
Lakini hapa una nguvu, unaweza ukarudi hata kwa miguu.
Yaani hata kwa miguu nafika kabisa.
Boli limetembea mzee wangu ama vipi?
Yaani boli linatembea zaidi ya wale wanaosema linatembea. Wale hawawezi kutembeza.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi, kaonesha kiwango ambacho umeridhika naye?
Yaani Feisal Salum.
Feisal Salum. Neno moja kwa wana Yanga.
Yaani wanayanga vibe tunalo na tunaendelea nalo mwaka huu na mwaka huu tena, wasubiri sana kupata vikombe.
Unatamani unbeaten ziendelee mpaka lini?
Yaani ziendelee hata misimu mitano ili wajue kwamba Yanga ndo kaka yao.
Lakini kule kimataifa tayari mshamalizana, mpo shirikisho sasa hivi.
Bado hata shirikisho ni kimataifa pia.
Nafasi ipo. Mashabiki wamekuwa wakijigamba sana, alafu timu ikifanya vibaya wanakimbia.
Hakuna shida, sio nafasi kwamba unaishia sijui raundi sijui ya 16 bora sijui.
Hawana moyo wa kubeba mashida shida. Pili au ya ngapi?
Shida ni vikombe, alafu mpira uonyesha hata ukiwa nyumbani.
Au sio?
Wakitaka wajue hata Simba wawalete wawahamishie hapa Kirumba.
Litapigwa beauty beauty.
Yaani wanajuaga tena, huwa wana wasiwasi sana wakiletwa hapa.
Sasa kwa ushindi huu mzee wangu, alafu weekend kama hii vibe lako unaenda kulimalizia wapi? Inakuwa kwa vipi na familia kwanza?
Vibe lipo kama kawaida, mbuzi ashaandaliwa nyumbani kama kawaida brother.
Au sio? Basi mzee wangu mimi nikushukuru sana, umetisha sana.
Asante, shukrani.
Poa sana.
Haya, hamna noma.
Mtazamaji wa Supa TV, watu wana vibe la kutosha kutokana na burudani ambayo wanaipata kwa wananchi. Hii ni Supa TV. Hakika umehabarika sana kwa matukio mbalimbali yaliyokuwa yanaendelea katika mkoa huu wa Mwanza, kuanzia timu ilipoathiri mpaka timu leo imeweza kuhitimisha mchezo wake dhidi ya Geita Gold. Lakini sisi kama Supa TV bado tunaendelea kumalizia malizia huku tukiwa na mashabiki kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Ujue wana Mwanza wanasema nini, ujue wana Mwanza wamefurahi nini. Hakika kweli Supa TV inakusogezea Yanga yako. Nyuma ya kamera ni Rashidi Juma na mimi ni mtangazaji wako Pablo Almas. Hakika umeenjoy.